Naam, na tukisonga mbele ni kwamba miradi kadhaa hapa Pwani inayofadhiliwa na serikali kuu kwa kima cha shilingi bilioni 144 inatazamiwa kuinua uchumi eneo la Pwani ambalo kwa muda sasa limeweza kusambaratika kutokana na ubovu wa miundo msingi kama vile barabara na maji. Wakizungumza katika hafla ya kuzuru ujenzi wa barabara ya Mombasa Mariakani, katibu msimamizi katika Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi Paul Maringa na wenzake ameweza kusema kwamba miradi hiyo ni ya manufaa kwa wakazi eneo la Pwani.
Bypass Mombasa Island, bypass the town of Mombasa itself and the traffic jams that we suffer in there, and find your way to Mariakani. We've estimated it should be taking us about 25 minutes to move from where we are to Mariakani. Similarly, this is also providing a very good route for tourists to access the southern coast without some traffic jams, and also for the special economic. It'd also be nice to appreciate the amount of investment government has put into the coast province at large. This is Tana River, Mombasa, Taita, and Lamu. You can very well imagine, therefore, we're saying out of a total investment of 144 billion, roughly 90 billion shillings is actually left here in Mombasa to benefit the local economy.
Ile fedha ambayo serikali imekopa, wananchi sasa wanaona wao wenyewe. Hii story ya kwamba Kenya imekopa pesa nyingi na inashinda kulipa si kweli. Tunalipa hizo fedha na wananchi wenyewe wanaona manufaa